Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea mkoani Singida katika uwanja wa CCM Liti, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya IHEFU Football Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Fahamu kwa upande mwingine, mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa kuvutia sana, hususan kutokana na vile ambao vilabu hivi vimeweza kuja na mbinu kutoka kwa makocha wao. Katika kipindi cha kwanza dakika 41 kupitia kwa mchezaji Duke Abuya aliweza kuiandikia klabu ya soka ya IHEFU bao la kuongoza mara baada ya kutengenezewa nafasi nzuri na mchezaji anayofahamika kwa jina la Elvis Rupia. Na tunashuhudia mpaka half time klabu ya soka ya Simba walikuwa wakiongozwa bao 1-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya IHEFU. Fahamu kwa upande mwingine, katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba kunako dakika ya 70 waliweza kupata mkwaju wa penati, ambapo penati hii iliweza kutokana na rafu mbaya ambayo aliweza kuchezewa mchezaji Kibu Dennis na beki wa klabu ya soka ya IHEFU, hapa tukienda kumwongelea Mukiri. Lakini tunaona penati hiyo ikaweza kupigwa na Star Boy wa klabu ya soka ya Simba Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama katika dakika 72 na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kusawazisha mbele ya kikosi cha timu ya IHEFU. Fahamu kwa upande mwingine tunashuhudia Simba waliendelea kulisakama lango la IHEFU, lakini klabu ya soka ya Simba tunaona ndani ya dakika zote hizi 90 ambazo wameweza kucheza dhidi ya IHEFU, mchezo umeweza kumalizika kwa timu hizi kuweza kutoshana nguvu ya sare ya bao 1-1. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba tuambie neno la comment kutoka kiwango ambacho Simba wameendelea kukionyesha katika mechi ambazo wanacheza, nini kifanyike ili Simba iweze kurudi katika makali yake. Tuambie neno la comment na sisi tutakuja kusoma maoni yako.